Harmonize, tumuombee sana dua kwa Mwenyezi Mungu. Brother anajua kuimba muziki. Brother anajua kuwafanya wasanii wengine muziki unaimbwa hivi. Muziki njia zake hizi brother. Nikimsikiliza Harmonize sio kuishi Tanzania. Harmonize sio kuishi Tanzania. Harmonize anatakiwa awe Mnigeria. Mimi naamini kabisa hata wasanii wengi huko Ulaya wanaamini mjomba ni Mnigeria. Sawa? Mimi naamini hicho kitu. Naamini kabisa yani.
Kwa nini?
Jamaa ana ladha za Kinigeria.
Huo ni uongo.
Bakola ishatoka.
Lala.
Kuna mtu anaitwa H Mama. Nimemsikia kuna kijana wako amemhoji kama wiki sasa hivi anamhoji yule jamaa. H anasema kwamba Harmonize ameshuka kimziki.
H Baba. Konde kashuka.
Konde kashuka.
Baada ya H Baba kuondoka pale mjengoni.
Anasema ameshuka baada ya yeye kuondoka mjengoni. Sasa nikawa najiuliza H Baba katoka lini pale? Ndio. Na magoma kila siku yanatoka na yana hit. Sawa?
I swear to God, unafahamika Kariakoo na wale mawinga wanakupa kichwa baadhi yao, lakini kumbe hujulikani brother.
Sababu H Baba ametoka pale. Single Again inatoka, H Baba yuko pale.
Labda alishiriki kwenye uandishi.
Maana si hayupo. Sasa ndio yale yale. Alishiriki kwenye Atutida, anasema anadai akiingia kaburini sijui mwili usiingie kaburini kwake mpaka hela ilipwe. Kwa hiyo mwili utakuwa unaongea hauna king'ola. Mara sijui. H Baba anatakiwa tulie kwanza. Sawa. Mimi namheshimu kama bro. Lakini naona ameanza tena kujichokonoa. Alikaa kimya hapa katikati hapa. Sawa? Ila naona ameanza kujichokonoa, yaani anajitekenya mwenyewe alafu anacheka mwenyewe. Sawa bana. Umepata comment chini pale. Hamna comment mzuri hata moja pale chini. Umesoma? Sasa ukishaona mambo kama haya unajua kabisa kwamba wewe tayari maji ya jioni. Abby Chams mwanamuziki mzuri, Harmonize ndio mwenye Vitamin Music, muziki mzuri, Dar es Salaam hapa au Bongo Flava. Kwa hiyo hawa wakikutana kama kuna kuta yani damu beach, unajua damu ikichemka. Si ndio? Damu zikichemka mambo yanakuwa mazuri, yanakuwa mazuri. Umesoma sijui? Kwa hiyo hapa ninachotaka kukizungumza hapa, mwambie rafiki yako H Baba afunge bakuli lake akauze vipuli. Sawa? Mziki umemshindwa long time ago. Muda kwake yeye umeshaisha. Kama alisomea mziki aende na Dudubaya wakapiga collab. Basi tutasupport. Afu na mimi nachomshauri, mbona bado kijana aingie studio aombe collab tukali. Unajua kuna watu wakikuboost kwenye collab unaenda mjini. Mbona AY akikaa kimya mara Mario remixer hewa kutoka kwa na ikaenda akarudi mjini. Akarudi kwa nani? Kwa Harmonize. Akarudi mjini. Si yule basi. Anasikilizwa. Ni vitu vya kawaida tu sometimes kujitoa na kurudi kwa madogo janja bana, jamani, mimi mshua wenu bana. Mimi sasa madini sina. Au sio bana? Hebu naomba kikolabo kimoja. Aende kwa Mario, atampeleka mjini. Aende kwa Rayvanny, atampeleka mjini. Mbosso atampeleka mjini. Sawa? Harmonize, tumuombee sana dua kwa Mwenyezi Mungu. Brother anajua kuimba muziki. Brother anajua kuwafanya wasanii wengine muziki unaimbwa hivi. Muziki njia zake hizi brother. Nikimsikiliza Harmonize sio kuishi Tanzania. Harmonize sio kuishi Tanzania. Harmonize anatakiwa awe Mnigeria. Mimi naamini kabisa hata wasanii wengi huko Ulaya wanaamini mjomba ni Mnigeria. Sawa? Mimi naamini hicho kitu. Naamini kabisa yani.
Kwa nini?
Jamaa ana ladha za Kinigeria. Unakumbuka kuna kipindi fulani Mr Blue alikuwa na kipindi kile anatoka toka kimuziki. Ukimwangalia Mr Blue pigo zake, swaga zake na kila kitu. Mr Blue kipindi kile unaweza kusema kabisa huyu ni Mtanzania. Unaweza kusema jamaa huyu ni Marekani au? Pigo zake, swaga zake, nyimbo zake anazoimba, unajua kabisa huyu mbona kama bongo bahati mbaya yesema nani yule nani Young Dee. Unasema sijui. Kwa hiyo ndo ninamfananisha Mr Blue sio bana na kama Harmonize. Yaani wasanii ambao ukiwasikiliza, ukiwaangalia pigo zao unaweza kusema sio Bongo Flava na sio Tanzania. Kumbe ndo Tanzania. Kwa lazima tuwape heshima yao. Nimeshangaa juzi kati hapa wamempa tuzo Mr Blue. Mr Blue mwenyewe anasema, Mungu wangu amepata tuzo uzeeni.
Baada ya miaka 22 kupita bila tuzo.
Baada ya miaka 25, 22, 25.
No tuzo Babylon Busy, mwanamuziki ambaye ana mahiti kibao Bongo.
Ndio ujue muziki una mambo mengi. Bizi yule ambaye amewafanya hata hawa akina Mwambino, akina Harmonize, akina Alikiba, akina Mr Blue, sio bana, ndio amewafanya watu wengi waamke kwamba kumbe tunaweza kuimba muziki. Maana sijui kumbe muziki uko hivi, kumbe hii keki ni kubwa, kumbe hii keki ni kubwa, tunaweza tukala wote. Tukaja kuwaona wasanii wachanga kabisa, akina Slay, mtoto dogo tu anaimba muziki. Nasema sijui, wakaja akina Dogo Janja, ongejua Dogo Janja tu sasa hivi diwani mheshimiwa. Sasa hivi mheshimiwa. Umeona Mungu alivyokuwa ajabu. Wa dunia inavyozunguka kwenye muhimili wake. Kuna muda PTV, hata kama Harmonize anafanya vizuri, hata kama Alikiba anafanya vizuri, hata kama Diamond anafanya vizuri, hata kama Marioo anafanya vizuri, akitokea mtu hapa akasubutu kupita mbele ya hawa hata kwa single moja ikafanya vizuri, lazima tumpe minyama yake. Lazima tusupport. Hatuwezi kumkandamiza tu kwa sababu kuna hawa wanne. No. Kwa sababu nao vile vile wanataka hii njia. Marioo tumempambania hapa. Sasa hivi yuko wapi? Mpaka kasemekana aliomba kusainiwa kipindi kwa hot, ili mradi amzime tu. Watu kasema Marioo kaza tena, hapo hapo ndio piga kwenye mshono hapo hapo. Marioo akaja kumpiga kwenye mshono, unajua kwenye nyimbo gani? Anacheka. Ha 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 ha. Yeye alivyoona ngoma yake ile down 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 haijasogea. Afu best cup ya Afrika ondoka. Sio bana? Akaja kutoa Katamu video kama unakumbuka. Aje kuipoteza nini? Best Cup. Sio bana? Anafika namba 2 pale, afike namba 1. Marioo kaja kamtandika banzi, kaudi namba 3. Mpaka sasa hivi hayupo namba 3. Umesoma? Sasa madogo janja na wao sasa hivi fitina, figisu wanazijua. Yeye mwenyewe ndo kawafundisha. Yaani ndo Harmonize ndo mbaya, ndo mbaya kwenye fitina hizo. Amekaa na miaka yote, anamjua tena na ndo maana Mwambino hamgusi ile jamaa. Ile namba igusi ile. Atawagusa wao. Mbona kwa Harmonize alifunga bakuli? Na Harmonize ndo kaongea. Hadi ushamba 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 tukamweka mtu kama yeye. Mbona kaongea kitu? Mbona kaja kuongea kwa Mbosso mnyonge, si ndio? Sasa Mbosso kataa unyonge na wewe. Kuwa kama Harmonize. Piga kazi, piga magoma, muombe Mungu. Full stop. Haiwezekani kila siku atakuwa wao tu. Nyinyi mko nani bana? Hii keki ni kubwa. Kila mmoja anakula kwa upande wake. Chino yule pale. Katikati ukitaka kumpoteza hapo. Ndio maana Chino hana show na wasanii wenu wote hapo. Anapata hela wapi? Anapata hela wapi? Nyinyi mpaka mpe milioni 500. Yeye akipewa milioni 10 ba. Milioni 5 ba. Akipiga show zake 50 ndani ya mwezi, unamwambiaje mpata wapi lunch? Wakati mwenzako anakata viuno kila siku ba. Ameshaamua mimi njia yangu ni hii. Unasoma? Na anapata magoma na anaishi kama nyie. Wakataka kumpoteza. Tukamsupport, tukamsimamia yule pale. Yaani sasa hivi tulichokiona sisi mashabiki hasa wa Konde Gang, tukishaona msanii wa upande wowote anatakiwa, sisi tunakuja hapo hapo. Tunapiga kelele. Haiwezekani. Harmonize afanye vizuri vipi? Lakini akija kutokea msanii hata kwa nyimbo moja, lazima tumpe minyama yake. Sio kwa sababu ya wapo, eti sio kwa sababu ya uwepo wa hawa eti basi ndo hawa. No. Ndio maana Suma Mnazaleti alisemaje? Yes, na nukuu kauli yake. Alisemaje? Baba Levo anaanzaje kusema tunataka melodi yetu? Yeye alikuwepo studio? Au yeye alichukua video? Hata sauti yake pale studio hakuwepo. Alianzaje kutamka tunataka melodi yetu? Maana yake nyuma kuna mtu alimwambia ongea hicho kitu. Alafu kwenye comment huyo huyo aenda ku comment anacheka. Yaani unaenda kwenye ukurasa wa mtu ambaye amemwataka kidogo, wewe unaenda kucheka. Unamaanisha nini? Ndio bado ukasirika. Kwa hiyo usikae kimya. Mbona kumwataki Harmonize? Ukamtumia watu.
Tanzania wasanii ni wengi wanakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava. Kila mtu ana pita engo zake.
Keki kubwa. Kila mmoja ali kwa upande wake.
Wasanii sawa, wasanii wa kike na wasanii wa kiume.
Usimshike mwenzako mkono.
Sawa. Natamani nipate top 5 yako wewe. Yaani msanii namba 1 mpaka namba 5. Changanya humo humo wa kike na wa kiume.
Siwezi kuchanganya na kike wa kiume, nitawavunjia heshima wa kiume. Lazima nigawe hapa. Ndio maana kuna tuzo za wasanii wa kike, alafu kuna tuzo za wasanii wa kiume. Msanii wa kike huwezi kumchanganya na msanii wa kiume kwenye tuzo moja. Dharau hizo. Sawa? Wametoka ubavu wa kushoto wale. Hapa nitakupa 5 kiumeni, 5 kikeni.
Karibu.
Kiumeni bila kupoteza macho. Msanii namba 1 kwa sasa Harmonize. Lazima tuambiane ukweli. Sio namba 1 ya miaka yote. Hawa watu wameshafanya kazi miaka hiyo, wameshachukua namba 1. Sasa hivi chali, kwa sababu hamna tunachokiona kwenye masikio yetu.
Twende namba 2.
Namba 2 Diamond.
Okay.
Namba 3 Alikiba. Namba 1 Harmonize. Namba 2 Rayvanny. Namba 3 Mwambino. Namba 4 Alikiba. Namba 5 Marioo. Nimemaliza.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.